ونستغفره. أعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علا، فقد فاز المتقون. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, maudhuuna at-tarkiz wal-intibah. Maudhui yetu ya leo tunazungumzia at-tarkiz, ufuatiliaji wa mafundisho au mauidha ambao kwamba si daima tunakwenda kuyasikia katika misikiti mbalimbali, walintibahu na mazingatio, ufuatiliaji wa yale ambayo kwamba tunayasikia katika utaji wa Allah tabaraka wa taala, walintibahu na mazingatio ya yale ambayo kwamba tunasikia zinaposomwa aya za Allah tabaraka wa taala. Haitakiwi kwamba eti sisi tunasikiliza mawaidha sana, la, kinachotakiwa ni yale machache tunasikia yawe yanafanyiwa kazi. Na tatizo ambalo kwamba leo lipo kwenye umma wa Kiislamu ni wingi wa kusikiliza. Tunaisikiza Qur'ani sana, tunasikiza ahadithi za Mtume sana, mashaikhi mbalimbali. Wa amma idha ji'na ila tatbiq, inapokuja sasa wakati wa kutekeleza ambacho tumekisikia, wakati inapokuja fursa ya watu kutenda kazi kwa yale walioyasikia, ambapo ni katika maneno ya Allah tabaraka wa taala, tunapata kwamba upande huu ni sufur, zero, hakuna kitu kwenye kufuatiliza. Kila mmoja ikitazamwa simu yake imejaa musalsalat, mawaidha mbalimbali za shekhe huyu na yule na yule, fatawa mbalimbali zimejaa huko. Lakini pamoja na yote haya, atarkiz, ufuatiliaji na utekelezaji wa maneno hayo hakuna kwenye mu'dham almuslimin. Falyawm ayuha almuslimun, ama leo ndugu zangu Islam, tunakumbushana juu ya swala zima la ufuatiliaji ya kile ambacho kwamba tunakisikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anatuambia, wala tattakhidhu aymanakum dakhalan bainakum fatazilla qadamun ba'da thubutiha watadhuqu as-su'a bima sadattum min an sabilillah walakum adhabun adhim. Aya hii ni aya ya 94 ndani ya suratu An-Nahl. Mwenyezi Mungu anatoa onyo kwa wale Waislamu ambao wanasikia na kusikiliza maneno mbalimbali katika maneno ya Allah tabaraka wa taala, na wakaweza kusema la ilaha illa Allah kwa sababu ya kile walichokisikia, lakini kafikia pahali kwamba Qur'ani hii haifanyiwi kazi. Zile aya zinasomwa tu, tunakaa tunasoma tunasoma, lakini tunasema yati zamanun, zitakuja nyakati, zitakuja nyakati, Alqur'anu itakuja wakati Qur'ani kwa watu wanavyoisoma kallaban, ni kama mfano wa maziwa watu wanayokunywa. Yani watu wanaisoma Qur'ani vizuri, lakini Qur'ani hii haifanyiwi kazi hata pasenti moja. Zile aya zinakuwa zote zimelala. Ikiwa ni aya za sala hazifanyi kazi, kama ni aya za somo hazifanyi kazi, kama ni aya zinazoamrisha sadakati hazifanyi kazi, kama ni aya za hudud hazifanyi kazi, zinasoma tu kama mashairi, kama histori basi. Watu wa kaumu Lutu bwana walifanywa hivi kwa sababu ya hii, lakini je, wanaofanya jambo hili wako ama hakuna? Na ukitafuta namba kubwa wanaofanya jambo hili la kaumu Lutu ni Waislamu. Ukiangalia Senti kubwa ya watu wanaozungumzia na kutenda jambo zima la kaumu Lut ni jamii inayonasibishwa na Uislamu. Sasa Allah asema wala tattakhidhu aymanakum, enyi watu msichukue viapo vyenu, bimaana msichukulie Uislamu wenu vile ambavyo mnachukulia, dakhalan bainakum, ya kwamba ni viapo vya udanganyifu baina yenu. Yaani watu wanadai ni Waislamu lakini Uislamu wao ni wa uongo uongo, si wa kweli. Zile viapo ambazo kwamba tumechukua kwa Allah tabaraka wa taala ya la ilaha illa Allah, ya kwamba sie tumekubali kuisimamisha dini ya Allah tabaraka wa taala, lakini ikawa viapo hivi si vya ukweli. Tumekubali amri ya sala, tumekubali amri ya saum, tumekubali amri ya sadaka na zinginezo, lakini hebu angalia kwenye maisha yetu, swala zipo, saum zipo, sadaka zipo, hakuna. Sasa Allah anasema wala tattakhidhu, wala nyinyi Waislamu msifanye wala kuchukua aimanakum, viapo vyenu mnavyoapa, ahadi zenu mnazowekeana, dakhalan bainakum, ya kwamba viapo hivi iwe ni vya kudanganyana tu, kwamba sie ni Waislamu mashallah, tunadanganyana tu. Fatazilla qadamun ba'da thubutiha, zisije zikateleza miguu wakati ambapo zimekaa imara. Ni nini maana kuteleza miguu? Anasema ayatun, aya hii tuliyosoma, tahtaju minna, inataka kwetu sisi Waislamu ila tarkizi wa intibah, kufatiliza Qur'ani na maana yake na kuifanyia kazi na kuizingatia. Aya hii inataka kwetu sisi Waislamu ufatiliaji wa kila aya inaposomwa na maana ya aya hizo na kuzifanyia kazi kila aya mahali pake, walintibahu, na mazingatio juu ya Qur'ani na dini ya Allah tabaraka wa taala. Yuhadhiru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anatoa onyo an ittikhadhi al-aymani dakhalan, kuchukua viapo vya Uislamu vya kiuongo. Yani watu wanadai ni Waislamu, lakini tukija kwenye matendo hakuna. Huu Allah anasema ni uongo, sio Uislamu. Ay khadi'atun wa makran, ya kwamba watu ni Waislamu kiudanganyifu, wala sio Waislamu wa kisawasawa. Lialla tazilla qadamun ba'da thubutiha. Wallahi, tabia hii ikisonga na kuendelea ya watu kudai Uislamu wa kiuongo uongo, isije miguu ikateleza baada ya kwamba ilikuwa imethibiti na watu kana Uislamu. Mathalan, liman kana ala alistiqama fahada anha an tariqi alhuda, kama mfano ya kwamba mtu alikuwa ameshika istiqama kwenye dini, baadaye akaenda kinyume na dini hiyo. Inakuja vipi? Leo tunaitazama Qur'an, imebakia kusomwa tu, lakini kuitendea kazi hakuna. Sasa ikiwa Qur'ani haifanyiwi kazi iliyoletewa hapa duniani, wallahi Uislamu wetu Allah anatuambia wala tattakhidhu aymanakum, wala msichukue viapo vyenu. La ilaha illa Allah ni kiapo cha kwanza kikubwa. Kwa hiyo Allah anasema msichukue Uislamu huo au la ilaha illa Allah hiyo dakhalan bainakum, ya kwamba mmeshikilia kiuongo baina yenu. Lakini natakiwa Uislamu iwe ni Uislamu wa kisawasawa ambao tunafuatiliza Qur'ani imetuamrisha nini. Lianna alhayatu, kwa sababu haya maisha ya dunia fitanun, ni maisha yenye mitihani, ni maisha yaliyojaa balaa na matatizo. Wathabatu aziz, na watu kuwa na msimamo kwenye dini yao ni utukufu. Tafsir Ibn Kathir anatuambia lianna alhayata, kwa sababu haya maisha ambayo leo tunaona sie tumefika, tunaona ndio ni basi, kila mmoja anaangalia tarehe yake ya dikoda yake itakatwa, anafuatilia vizuri. Kila mmoja anaangalia unit za tokeni yake nyumbani kwake itakwisha saa ngapi. Kila mmoja sasa hivi anatazama shule zikifunguliwa itakuwaje, fizi zitakuwa vipi. Lakini hebu turudi kwenye ufuatilizaji wa dini ya Allah tabaraka wa taala. Mambo madogo tu ambayo leo imekuwa ni mtihani kwetu.
Tazama amplifier, tazama vipaza sauti, mafi hakuna. Mambo madogo 50,000 60 zitolewe watu wapate sound system ya msikiti, imeshindikana, imeshindikana kabisa. Lakini kila mmoja majukumu ya maisha yake hajamshinda, hata kama atadai maisha ni magumu, lakini wanaye wanakula. Hata kama maisha ni magumu, atatafuta senti za harusi ya mke wake. Hata kama maisha ni magumu, token ya nyumba yake haizidi. Isitoshe, unaweza sema pia token ina faida kwa sababu tunaweka stima kisha tunasoma Qur'an ndani ya nyumba, labda tunatumia hivyo. Lakini dekoda ya DStv, Zuku, Azam zina faida gani? Lakini hazikatiki kwenye nyumba za Waislamu. Na kila mmoja yuko mbioni asimamishe wifi juu ya nyumba yake, na bili zote hizi zinalipwa na mtu huyu mmoja, wala hahitaji mchango wa aina yoyote kwani majukumu hayo. Lakini turudi kwa Allah tabaraka wa taala, vile viapo ambavyo kwamba tulivichukua ya kwamba dini ya Allah tusimamia, tutekeleza, je, vipo? Inafanywa? Ndio Allah sema fatazilla qadamun ba'da thubutiha, wallahi isije viapo hivyo vikawa ni vya propaganda na uongo, na miguu ikateleza kwenye haki ambayo kwamba ni haki ya kweli ya Allah tabaraka wa taala. Aya hii inatuamrisha na kutuita ya kwamba tahtaju minna ila tarkizi wa intibah, inahitaji kwetu sisi ufuatiliaji wa dini yetu, inahitaji kwetu sisi utekelezaji wa Qur'an aliyotupa Allah tabaraka wa taala, wa intibahun, na mazingatio. Hiyo ndio kusudio la Uislamu. Kila mmoja afuatilize msikiti una shida gani, kila mmoja afuatilize dini yetu imeshindikana wapi, kila mmoja awe akili yake moyo wake uko hapo. Lianna alhayatu fitan, kwa sababu maisha haya ni mtihani mtupu. Wathabatu aziz, na kule kuwa na msimamo katika dini ni utukufu. Wathabatu la yakunu bikathrati istimai lilmawaidh. Kisha anasema al-Imam Ibn Kathir ya kwamba mazingatio na msimamo hauwi kwa sababu ya kusikiliza mawaidha sana, kwamba eti tunasikiliza hutuba sana, kwamba eti tunaatendi durusi sana. Walakinna thabatu, lakini msimamo, wa inma yakunu bitatbiqi tilka almawaidh, inapatikaniwa kwenye kutekeleza yale mawaidha ambayo kwamba tunasikia. Msimamo wa dini ya kweli ya Allah tabaraka wa taala inapatikaniwa kwenye kutekeleza yale ambayo kwamba Qur'ani imetuitia kwayo. Kisha anasema walau annahum fa'alu, na lau kama wao wangetekeleza ma yu'adhuna, yale wanayoitiwa na kupewa mawaidha nayo, lakana khairan lahum, wallahi ingelikuwa ni kheri kwa wao lau ingelikuwa wanafuata wao, lau wangelitekeleza yale wanawaezeshwa nayo, yale wanayokumbushwa ya kwamba bana, msikiti wetu vipaza sauti vimeharibika, watu wakaitikia wito, kila mmoja akatanguliza sadaka yake. Wallahi ndugu zangu, tokeni yetu imekwisha. Watu wakafatiliza jambo hilo, walau na lau annahum, lau wao Waislamu faalu, wangetekeleza ma yuadhuna, yale wanayoambiwa, lakana khairan lahum, Allah anasema ingekuwa ni kheri kwao, wa ashadda tathbita, na hapo ingelikuwa sasa wamefatiliza kisawasawa inapohitajika. Swali ni je, kwa nini Allah aseme na lau wangetekeleza? Lau wangetekeleza, bimaana hakuna kuwadhaba, hakuna kutekeleza, ni kusikiza. Tuashe Qur'ani kwa sababu nyumba zetu hazilaliki, zina majini. Tuisikize ruqya kwa sababu ni wakati sasa nyumba hazikai tena, binti yetu amepagawa. Qur'ani inakuja kwenye maisha ya watu kwa sababu ya mashetani yanayowatawala, lakini Qur'ani haipo kwenye maisha yetu kuifanyia kazi aliyotaka Allah tabaraka wa taala. Ukipata nyumba labda sio Qur'ani sana, jua kuna mwathiriwa wa mashetani na nyumba hiyo. Hiyo ndio dunia tuko nayo. Ukipata nyumba kwenye ardhi hii, ukipita asubuhi Qur'ani Bakara imewekwa, ukipita asubuhi imewekwa Qur'ani inasoma siku Yasin, usipate tabu, fahamu ndani ya nyumba hiyo kuna.
Musab wa sihir, kuna mgonjwa wa mashetani na uchawi ndani, ndio maana Qur'ani imewekwa, lakini haijawekwa kwamba watu wanapenda kuweka, wala haisikizwi kwamba imewekwa watu ni mapenzi yao Qur'ani hiyo, na wala sio kwamba eti wanachokisikia wanakifanyia kazi. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi, lau hawa watu wangetekeleza kile wanachokumbushwa nacho, lakana khairan lahum, kheri ingekuwa iko juu yao wenyewe, sio kwa mtu mwingine. Kwa sababu tunapokumbushana juu ya kuswali, wallahi swala yako ni faida yako. Mwenyezi Mungu hanufaiki na lolote juu ya ibada yako. Na lau utatoa sadaka, faida yake na ajili yake ni kwako na kwangu. Mwenyezi Mungu hana faida yote juu ya sadaka yako. Walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi, lau watu wangetekeleza yale wanaokumbushwa na kuelezwa, lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, ingekuwa ni kheri kwa wao wenyewe, na hapo ingelikuwa sasa wameshika dini anayotaka Allah tabaraka wa taala. Kisha Mwenyezi Mungu anatoa tamko mbele, wala tashtaru biahdi llah, wala nyie watu msibadili ahadi ya Mungu, wala msiuze ahadi ya Mwenyezi Mungu. Ahadi gani? Ya Uislamu. Msichukue dini ya Allah kitu cha rahisi tu, msichukue Uislamu kwamba ni kitu cha rahisi tu. Ukitaka utaswali, kama utaki ni basi, tukitaka tunatoa, kama utaki ni basi. Naam, wala tashtaru biahdi llah, wala msiuze na kufanya biashara au msitupilie mbali ahadi ya Mungu, thamanan qalila, kwa thamani ndogo. Innama inda Allahi huwa khairun lakum, wallahi kilichoko mbele ya Allah ni bora kwenu nyinyi. In kuntum taalamuna, ikiwa mnalifahamu hili. Ma indakum yanfadu, kisha anasema mlichokuwa nacho wallahi kitakwisha. Mtu na asome mpaka afike mwisho wa masomo yote duniani, Allah atakufa na atayaacha hapo, na haitokuwa na tija mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtu na achume atakavyochuma, na akusanya atakachokusanya, na ajenga atakachojenga, yanfad, itakwisha. Kila kitu ataacha. Kama ni magorofa ataacha hapa yakiporomoka, kama ni gari ataziacha hapa zikishindwa hata kuweka repair, na kila kitu yanfad, Allah sema kitakwisha. Wama inda Allahi baq, na ama kile kilichoko mbele ya Allah tabaraka wa taala kitasalia, kitabakia. Uislamu, habari ya akhira, habari ya janna, baqin. Allah anasema hii itabakia, utaikuta mbele ya Allah jalla jalaluhu. Wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum, tutakuja kuwalipa wale waliokuwa na subira duniani wakasubiri kwenye kumtii Allah tabaraka wa taala. Naam, maisha ni magumu, lakini akatoa kwenye ugumu huo sadaka yake kwa ajili ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum, tutakuja kuwalipa waliokuwa na subra malipo yao, ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, kwa yale mema ambayo kwamba walikuwa wakiyachuma. Kisha tukimalizia, man amila salihan min dhakarin au untha, yule atakayetenda mema katika mwanamume au mwanamke, awe ni mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'min, lakini akawa amebeba sifa ya imani, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, wallahi tutampatia dunia hii maisha yaliyokuwa mazuri, maisha ya amani na furaha. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, kisha tutawalipa yale mema ambayo kwamba walikuwa wakiyachuma. Neno hili ama mstari huu Allah ameurejelea mara mbili kwenye aya zinazofuatana. Watakaosubiri tutawalipa mema yao, watakapokuwa waumini tutawalipa mema yao, kwenye aya zinazofuatana pale pamoja. Watukufu wa Islam, atarkiz walintibah, ufuatiliaji na utekelezaji wa yale tunayosikia katika dini ya Allah tabaraka wa taala, hicho ndicho ambacho kwamba Mwenyezi Mungu anakitaka. Walaisa bikathrati istimai almawaiz, wala sio wingi wa kusikiliza hotuba na mawaidha mbalimbali kwamba eti ndio tumekuwa Waislamu, lakini Uislamu unaotakikana tusikilize machache na tuyafanyie kazi. Barakallahu li wa lakum, wallahu almu'in walmusaddiqu.
Watukufu wa Islam, tunachokumbushana ni atarkiz, kufuatilia na kutekeleza yale tunayosikia katika habari za Allah tabaraka wa taala, yale matendo ambayo tunakumbushana tuwe tunayafanyia kazi. Hiyo ndio kusudio kuu la Allah jalla jalaluhu, hilo ndio kusudio la Mtume alayhi salatu wassalam. Ndio Mtume akasema khairul umur awsatuha, majambo aliyokuwa bora kabisa ni yale ya kati na kati. Waislamu wasikilize kidogo na hicho kidogo wakifanyie kazi katika kuitafuta akhira yao. Ndugu zangu katika imani, atarkiz wal intibah, ufuatiliaji na utekelezaji wa sheria za Allah tabaraka wa taala na mazingatio ya kila aya ambayo kwamba sie tumeenda kuisoma na kuisikia. Hicho ndio anachokitaka Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.